Anaconda Show hosted by Anita Dave.
Sasa nakuuliza aje, umesikia tunalalanga na yeye, unataka aje?
Every single day.
Mnaangaliana aje?
Sasa si amekwambia venye amenisave, ama ulikuwa unangojea nisave aje?
Si ulikuwa umeoleka? Eh? Unaenda home, unaenda home kwa nani?
Kwetu.
Kwenu na nani? Kwenu na nani?
Ametoka hapa kusema ati
Huko ni kwangu.
Ni kwetu.
Huko ni kwangu.
Kwako peke yako.
Eh, kwangu na watoto wale wengine.
Na si alikuwa anatufukuza.
Kwangu na watoto wale wengine. Wewe si umeoleka?
Mimi si
Kwenye umeoleka kaa hapo na utulie hapo.
Mimi sijaoleka.
Eh?
Mimi sijaoleka.
Itabidi uoleke.
We, nakuuliza aje?
Itabidi uoleke.
Juu umesema unataka kwenda. Unajua niko na mimba.
Mimba.
Ehe.
Ati?
Mimba.
Hey, Mungu wangu.
Yes.
Mimba.
Mimba.
Umetosha.
Ya nani?
Si yako.
Umetosha. Ati mimba. Kwani hiyo mimba amebebea kwa kichwa? Hebu niambie.
Mimi hata sina uwezo wa
Mtoto wa shule ako na mimba.
Unaweza kuzalisha aje?
Mungu wa Israeli.
Mimi sina uwezo wa kuzalisha.
Una aje?
Si mimi ni mdogo.
Unajua aje? We, kwa hivyo, kwa hivyo,
Hapana.
Si ulisema umetosha?
kwa hivyo.
Mimi hiyo mimba sio.
Ah, ah, unataka nifanye aje? Na mimba ni yako.
Mama. Mpe hiyo mimba aibebe kwa mkono aende nayo na si kwangu.
Mimba si yangu.
Si yako aje? Nani amekuwa huku?
Si ni wewe uko nayo?
Ngoja ni mwanaume.
Si ni wewe uko nayo?
Ngoja ni mwanaume mgani amekuwa huku? Alikuja huku?
Mimi sijui.
Si ni wewe?
Na kwani?
Mimba ni yako.
Mimi hata sina Mimi sina- Mimi sina uwezo wa kuzalisha.
Mimba ni yako. Una uwezo aje? Hapana, nani alisema una uwezo wa kuzalisha?
Nilizalisha nani mwingine? Kwani naanza na wewe?
Sijui. Mimi sijui.
Mama wa town ndio hiyo sasa.
Mama.
Hebu niambie, usiniite mamu tafadhali.
Sasa
Koma na ukome na ukome na ufunge huo mdomo wako.
sasa umenikataa.
Ati mamu.
Eh.
Mamu ni nani?
Sasa
Ita huyo mama, huyo bebu wako mamu.
Si ungoje kwanza nikuulize.
Wewe nilikunawa kwa watoto wangu, nimekunawa na nikakunawa na nikakuachilia. Hata hiyo mimba ukipewa ubebe uende umali ujue utapeleka. Kama inapewa wakupea ubebe, si
Nakuuliza aje? Eh? Nakuuliza aje, nani amekuwa huku? Tumekuwa tukikaa na nani? Wewe.
Tumekaa na wewe.
Basi mimba una expect kuwa ya nani?
Good in bed.
Sasa mimba aje? Wewe unaongelea nini?
Mimba, pregnant.
Mtoto?
Yes, mtoto. Niko na mtoto kwa tumbo na ni wako.
Hapana.
Wewe ndio baba yake.
Mi hapana, mimi ni mdogo.
Kwa hivyo hapana, kwa hivyo hiyo kwenda unaenda usitayarishe kuwa baba.
Lakini siko na mapesa.
Mapesa nani amekwambia niko na mapesa?
Si tumeona kwa simu.
V8. Kuna V8 tumeona.
Mapesa, kuna V8.
Mimi najua mimba ni yako.
Kwani hao watu wote hawajui kuzalisha?
Mwingine ako line inaitwa Ephantus.
Hapana.
Na Ephantus.
Najua aje.
Hey, Ephantus tena ako kwa line.
Juu mimi ndio mwenye mimba, najua nani baba mtoto.
Na mimi nitajua aje?
Na yeye atajua aje?
Utajua juu mimi ndio najua.
Hata wewe unamwekelea.
Nitajua aje?
Mimi ndio najua.
Hata yeye atajua aje?
Wewe ndio unajua.
Hapana, mimi ndio mama ndiye anajuanga mama mtoto nini baba ya mtoto. Mimi
Mama, kimekuharibikia venye ulilea wale wengine ndio utalea huyu.
Unaniekelea.
Ona venye kazi yako ni kukaa kwa nyumba na kulea mimba.
Hapo unaniekelea.
Hapana.
Sasa hey, hakuna
Unaniekelea.
Unaenda wapi?
hey.
Sasa unaniambia mambo ya mimba.
Kioko, usiamuke, kaa tu hapo jinsi ulivyo.
Unaenda wapi?
Mama, usiende home.
Ah, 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 kwangu hapana. Mimi hata nimechoka na wewe.
Hebu kaa hapa ujue.
Wacha nilee wale wengine wenye walitaka kusoma.
Sasa unataka niende wapi?
Yako kaa kwa shugamani wako ulee mimba.
Kaa hapa ujue venye
Haya tunalea mtoto gani?
Ama akupee hiyo mimba ukuwa unatembea nayo ukienda nayo shuleni.
Ila mimba ni ya mapesa. Ama V8.
Sasa wewe shule unarudi.
Hapana.
Wanafunzi utawaambia aje? Juu hii kitu unaonekana venye unaongea.
Shule kwani unarudi?
Anarudi nani anamsomesha?
Oh, oh.
Eh?
Si tunakaa na wewe.
Sorry.
Nani anamsomesha anarudi shule?
Sorry, sorry, sorry.
Lakini sitalea mtoto.
Kwa nini utalea mtoto wako?
Sikai hapa.
Yaani niambie venye alisoma
Kwani mtoto ni
Wako.
CBC.
Ni wako.
Mimi nilisoma 844.
Si ni wako na wewe.
Yeah, akule ujeuri ya CBC.
Mtoto ni wako.
Wacha mimi nilikuwa mjinga.
Mtoto ni wako.
Kioko, si nilikuwa mjinga?
Sasa nani alisema hivyo?
844 haikuwa na masomo.
Oh, sasa chukua mimba.
Ndivyo nasema.
Nani alisema?
Ah, sawa, chukua mimba, chukua mimba.
Mama, mimba si yangu.
Wewe usiniite.
Mama, mama.
Usiniite. Ah, ah,
Mimba si yangu.
Mimba ni yako. Mimba ni yako.
Hapana.
Usiniite, usiniite.
Ni ya mapesa.
Eh, usiniite.
Hapana.
Aidha ni ya mapesa ama ni ya V8.
Nimekuuliza vizuri. Tunakanga nani huku? Wewe, nani analanga huku?
Na si unaendanga huko na mimi Sijui na sijui
Wewe. Hapana. Mimi skirt hapana.
Anakaanga aje kwa nyumba?
Ah, ah.
Anakwambianga aje? Unaweza tuambia venye alikuwa anakuambia mapenzi? Alikuwa anakuambia aje?
Si alikuwa ananiambia sijui ananipenda, hakuna mtu mwingine atawahi kuja huku. Mi sijaiona mtu mwingine, lakini sasa si kwa simu nimeona.
Bas, ngoja, hujaiona mtu mwingine.
Ngoja, lakini si kwa simu nimeona vile mnaongeanga.
Lakini anaoga anatoka naenda.
Kwani mi nikikuja huku tulianza aje?
Nikuulize, anaoga anaendaga?
Eh, si hata alikuwa si hata vile yako saa hii alikuwa anaoga aende
Anakuacha kwa nyumba? Oh, anakuja saa ngapi jioni?
kitu saa 5 hapo hivyo usiku.
Ehe.
Baya mama.
Kuenda kwangu haimaanishi ati mimba sio yako. Mimba ni yako.
Wewe tunajua aje umeenda wapi?
Lakini si hata unaweza enda upate mimba huko na ukuje hapo
Mimba ya miezi
Hapana,
kuniekelea juu
ngapi?
mi na huko naendanga biashara, shughuli za biashara.
mimi nakaa hapa. Biashara gani?
Biashara. Biashara gani hiyo?
Eh, mi ni mwenye biashara mingi.
Sasa ukienda kumiti na hao watu, hiyo ni biashara?
Yes. Kwani mkienda kumiti na mtu amfanyi biashara?
Aje. Si hata mbona tunakaanga hapa na hakuna biashara tunafanya?
Mbona hufanyi biashara na mtoto wa shule?
Wewe kazi yako ni kukulipa. Tunakaa na wewe na kulipa na kuvalisha na kubaia simu na kutunza.
Kwanza nibaie simu.
Simu nitakubaia.
Sasa wewe unamtunza alafu unasema uko na mimba yake.
Si nibaie simu niende.
Si ndio?
Kwani hiyo mimba alikupea kwa kunywa kwa mdomo?
Nilimtunza alafu akanipea mimba.
Si unibaie simu niende.
Eh.
Simu nitakubaia.
Silikuwa umesema, unasikia?
Lakini kwenda nayo hauendi.
Mm?
Unajua mtu anajiweka kwa makosa peke yake.
Hapana, kwenda naenda.
Umesema unamweka kwa hii nyumba, akule, umvalishe, hakuna kazi ingine anafanyanga.
Mm. Mm.
Mimba imeingilia kwa mdomo.
Mimba ni yake.
Labda aliweka kwa kikombe akakunywa.
Mimi namvalisha, namkulisha.
Hiyo alimwekea kwa kikombe akakunywa venye anamlisha.
Si ndio? Nambaia simu. Namvalisha, namkulisha, nambaia simu. Si ndio?
Ehe.
Si amenipea mimba.
Si hata hiyo mimba labda ulimkulisha kwa nini?
Mimba kwani imeingia na simu yenye umempe?
Na mdomo ama na simu.
Yaani nasikia ukidanganya.
Hapana. Hapana, sidanganya.
Alafu kwani tumekaa hapa miaka muda gani?
Ni miezi ngapi?
Ati miezi.
Miezi.
Si hata haijaisha mwezi.
Huyu si ako na wiki 2 tangu atoroke shule.
Wewe usikia ndiye yeye mwenyewe anasema hata mwezi
Na wewe unasema mimba ya mwe, hiyo ni ya baba yako ya fantasy mwenye alitoroka.
Hapana.
Hiyo ni ya baba yako.
Baba yenu sijui hata bwana yako.
Unakaa hata na babangu.
Si umekataa kutuonyesha hiyo DP.
Hapana.
Usitoe macho kama
Unakaa hata na babangu.
Sijui baba yako.
Maybe.
Mimi, babangu, V8, mapesa.
Mwambie kuonyesha hiyo Ephantus ni nani.
Hapana.
Mwambie kuonyeshe.
Huyo ni rafiki yako.
Ama hiyo mapesa atuonyeshe hiyo DP ni ya nani.
Ah, achana simu yangu. Achana simu yangu.
Huyo ni baba yako. Mmepatania na baba yako kwa uwanja.
Ni vizuri.
Lakini mama, mimba si yangu.
Mtoto tunalea.
Usiniambie kama mimba si yako ama mwambie kama ni mimba ni yako ama si yako, ubebe.
Lakini mama, hata ukiniangalia mimi naweza zalisha.
Beba hiyo mimba uende
Unaweza zalisha.
Kwani wewe si mwanaume?
nayo shuleni. Kwangu hakuna.
Wewe si mwanaume huwezi zalisha
Si mimi ni mdogo, mimi ni mdogo.
Aha.
mtoto wa 10 years mwenye anaweza zalisha.
Sasa wewe ndio unajua ni mdogo.
Wewe ni wewe.
Si mtu anaanzanga kuzalisha akiwa 20. Mimi niko 17.
Ehe.
Haina shida.
Alafu
Sasa ndio unajua uko 17.
Mtoto ni wako.
eh.
Wewe mwenyewe uko na ugonjwa.
Mtoto ni wako.
Wewe ndio ingine wanasema uko na mimba. Hiyo mimba mwambie akuwekee kwa mkono ubebe uende nayo. Kama ni yako.
Lakini mama, si unaongea vibaya.
Lakini kwangu usikuje nayo.
Sasa nitaenda wapi?
Babake alikuwa na pesa?
Nitaenda wapi?
Alikuwa na pesa wapi? Ama alikuwa tu shida tupu?
Lakini mama, nikuulize aje?
Si alikuwa anachoma makaa ndio tupate chakula?
Nikuulize aje?
Si alikuwa anachoma makaa?
Nikuulize aje?
Baba yako alikuwa anachoma makaa.
Wakati unasema nisikuje kwako.
Alikuwa anachoma makaa, alikudanganya anaendesha gari?
Singoje kwanza nikuulize.
Ama alikuwa na supermarket ama boutique?
Ngoja nikuulize.
Supermarket.
Baba ya huyu alikuwa anachoma makaa.
Singoje nikuulize mama. Mama. Singoje nikuulize.
Kuja kwa, lakini umezeeka zaidi. Ungekuja nikuonyeshe picha yake.
Wakati unasema nisikuje kwako.
Umezeeka.
Mama, wakati unasema nisikuje kwako, si wewe ulitoka kwenu ukakuja kwa babangu?
Mam ni nani? Unataka ujue ufanyie nini?
Si hapo pia ni kwetu.
Sasa unaona venye mimi nilikuja, unaona venye nilikuja kwa babako.
Si hapo ni kwetu.
Sasa hizi si mama ako na mimba. Haya, kaa na yeye sasa, kaa na yeye.
Na wewe tunalea mimba.
Basi.
Pana. Mimi
Tunalia mtoto.
Baki
naenda kwetu.
Hivyo.
hapo sasa.
Mimi naenda kwetu.
Hapana, tunakaa hapa,
Eh?
Pana.
tunalea mtoto. Kaa hapa.
Mimi naenda kwetu.
Kwanza kaa vizuri, songe hapa nyuma. Hao wasikupee stress.
Pana. Mimi naenda nyumbani.
Tunakaa na wewe, tunalea mtoto.
Mimba gani? Si mimba ni ya mapesa ama V8?
Mimba yenye iko na hapana. Hapana. Hao hata huwajui, ndio?
Mimi siwajui.
Hao ni watu
Mbona uendagi na yeye akiwa unampenda?
Mimi siwajui, lakini mbona unaendanga
juu tunafanya biashara na wao.
Mbona uendagi na yeye juu unampenda?
Si ni biashara? Biashara tunafanya Hapana,
Si hata yeye anafaa kujua biashara, sijui umeamua kukaa na yeye kwa nyumba.
si hata mimi naweza jua kazi yenye unafanya.
hapana.
Eh.
Hapana, mimi niende na huko nifanye biashara nipate pesa nikuje nimpe pesa.
Acha zako.
Mm.
Uende upate pesa umletee juu ni mtoto wako umemweka kwa nyumba.
Si ndio? Mimi naenda nafanya kazi.
Haya. Umesikia? We ni mtoto.
Mimi niende pale, mimi nifanye kazi nikuje nimpee pesa.
Aha.
Eh.
Sasa hata hiyo mimba ubebe juu huyu sasa huyu ni mtoto hataweza kulea.
Hapana, hapana,
Sasa
Eh,
tunasaidiana.
huko kwenye ulienda, huko kwenye ulienda ndiko ulipatia mimba.
hata lea.
Hapana.
Eh, hapana.
Mimba nayo ni yako. Hata ukitaka tufanye DNA, mimba ni yako.
Si ufanye, si tufanye.
Tutafanya. Sawa, kaa hapa tutafanya DNA.
Na si tufanye.
Tutafanya.
Mtoto anafanyianga DNA akizaliwa.
Hapana.
Mtoto na mtoto wanafanyanaje DNA?
Ah,
Wewe ndio unajua.
Mtoto na mtoto wa shule
Ndio nakwambia ukae,
ni
wanafanyaje DNA?
tutafanya DNA.
wanataka maybe kuwekana masikio.
Mimi wasikia.
Juu wewe ni shosho, wewe ndio unajua DNA, huyu hata hajui DNA. Juu hata walikuwa
Hata ajui inafanyangwa.
Lakini pia wewe uko na watoto wanne, unaongeza watano.
hawajafika huko kwa DNA, lakini wewe
Mm.
Kuna. Aje.
Sinaongeza.
muulize firstborn wake ni rika yako basi. Kama ako na watoto wanne,
Hapana.
Mm.
Sirika yako.
firstborn ni rika yako.
Na ni wewe sasa.
Sirika yako.
Eh? Ni venye anajipaka makeups. Labda hata ni rika yangu sasa, hata sio si rika ya sister yangu.
Kwa hivyo ulikuwa unanidanganya. Wewe ni mzee.
Hapana, kwa nini nikudanganye?
Uko na miaka ngapi kwanza?
Kwa nini nikudanganye?
Huku niambie uko na miaka ngapi?
Uliniuliza? Au kuniulizanga?
Si niambie basi. Niambie.
Hapana, hapana.
Mimi niko 17, wewe?
Uko 17, mimi niko 26.
Eh, mnaulizana aje hapa kama mtoto wawili?
Ai, hapana.
Yes.
Bongo.
Kwani wakati mlikuwa mnaitana babe, mkujuana, mkujua
26 niko na watoto wanne.
Babe, achana na hawa watu.
Ngoja, ngoja.
Hawa watu wamekuja kutuharibia.
Hata kwanza kuniita, hata kwanza kuniita hivyo, nikuulize aje?
Si tulikuwa tumekaa vizuri. Eh, hautaki kuitwa babe?
26. Ngoja, 26 niko na watoto wanne.
Mm. Mm.
watano plus na hiyo yako.
Hii yako.
Ah, plus mimba.
Ama yako unapewa uende nayo.
Hapana. Tunakaa na yeye huku na haendi.
Na mapesa akikuja.
Si tunakaa na yeye huku.
Na mapesa akikuja.
Mapesa si tumewambia ni on marafiki wa kazi.
Aya, Ephantus akikuja
Kwani ukizaa unyonyeshi ati umezaa tu unaachilia mtoto anaenda unazaa mwingine?
Kwa nini?
Juu hao watoto ni wengi sana na wewe uko 26.
Wewe hujaiona watoto kwa hii nyumba?
Hapana.
Anawapeleka ushago jua.
amewaficha.
Akiwa ni wake, anazanga.
Amewaficha.
Hao wako wapi? Watoto wako wapi?
Sasa shida yako ni nini?
Juu unaniambia sijui ati mimba ni uko na mimba yangu.
Mimba ni yako.
Sasa ulijua aje?
Aje?
Ulijua aje kama mimba ni yangu?
Tunakaa na nani huku? Wewe.
Sinakaa na wewe.
So mimba inafaa kuwa ya nani?
Wiki mbili uko na mimba inaonekana.
Si ndio?
Ebu ona, uko na mimba inaonekana. Na ni wiki mbili.
Si ndio?
Hata wewe uko serious?
Ah ah. Mimba ni yako.
Hapana. Wiki mbili na mimba inaonekana.
Hatujakaa na wewe wiki mbili.
Ulikuwa unataka hiyo mimba ifunge macho.
Hapana, si kwani
Ulikuwa wakati nimekuja hapa kwambia urudi shule umeniambia unampenda.
wewe ukipata mimba leo kesho itakuwa inaonekana.
Sasa saa hizi unataka hiyo mimba ulikuwa unataka ifunge macho juu isionekane.
Mama, ukipata mimba leo kesho itakuwa inaonekana.
Eh? Sasa ifunge macho irudi ndani juu isionekane.
Sasa si hata haijagrow.
Eh, Kioko.
Haijagrow.
Asiyesikia la mkuu huvunjika
Kioko. Kioko,
Na kuna kitu
mguu.
mimba ni yako.
ifichangwi.
Hey.
Unaona mimba?
Kama mimba.
Huwezi ificha.
Hey.
Lakini si hata inakaa miezi kama 5 hivi
Na akiwa mtoto ni wako,
Ati inakaa si inasimama.
ionekane.
Saa hizi inakaa inasimama.
unaona mwenye anakananga mtoto, akiwa mtoto ni wako anatoka ikikukaa.
Hapana.
Mtoto ni wako.
Haizi toka akilikaa.
Kioko, mtoto ni wako.
Na akiwa si wako hatatoka akiwa.
Na si tungoje basi azaliwe tujue kama ni wangu. Kama ni wangu,
Basi,
Na sasa before azaliwe unakaa
sawa.
sijakataa.
wapi?
Ni sawa Anita, mimi wacha mnaweza niruhusu niende Kioko angojange.
Basi ndio unakaa huku.
Angoje huyo mtoto
Hapana, tunaenda.
Kioko, kaa huku.
we
Kioko, kaa huku.
Hapana.
funga hiyo mdomo yako na ufunge mpaka kifo chako.
Tunaenda. Kuenda tunaenda.
Unaenda kwa wapi?
Kukaa na kuenda nayo huwezi enda.
Si kwetu.
We
Si tunaenda kwetu.
si umetoka kuniambia mimi miaka yangu
Ah, kukaa nayo unakaa tulee mtoto.
Sasa tulee mtoto na hajazaliwa.
bebebu sikuwa najua.
Ah,
Ah, si babe, amesema kwenu amkurangi,
Na nikipata huku.
na nani?
Ehe.
hakunanga food.
Mapesa.
Huko anapikiwa sijui nyama.
Ah, wachana. Si tulikuwa tunakaa na wewe vizuri kabla wakuje.
Sasa unataka nikae hapa tulee mimba? Sijui unasema tulee mimba ama tulee mtoto. Na huyo mapesa akikuja ama V8 akinipata hapa.
Nakuuliza aje? Nakuuliza, ushaiwaona huku? Na ni nini?
Sijaona, lakini si ni wiki mbili. Lakini pia amesema akikuja akuja na nyama, akupate sijui na dress, kwani anakuja wapi?
Ni nini? Nini? Nakuuliza aje?
Ama uko na nyumba ingine?
Nakuuliza aje? Nakuuliza aje?
Ama uko na nyumba ingine?
Ushaiwaona huku? Hapana, sina nyumba ingine.
Uko na nyumba ingine?
Sina nyumba ingine.
Nikuulize swali. Mnalalanga naye, mshaenda have sex naye? Acha kufanya hivi.
Hiyo swali ni ngumu.
Swali ni gumu nini?
Eh. Badala hiyo mawazo ungefanya hivi ya kufikiria kitabu, unafikiria ya kulala wa mama ya town hivi.
Mm.
Sio hiyo kichwa si ungefanya hivi kusoma, umalize form 4.
Na si nimejibu. Si nimejibu.
Amesema eh.
Oh, basi sawa.
Kelele mingi.
Okay. Okay. Lea mimba.
Unaambia mama yako mkelele mingi na unataka muende naye home.
Sasa
Lea mimba.
si ni kwetu? Si home ni kwetu.
Huku kwenu na nani?
Sasa umeniuliza swali nimejibu na anaongea tu.
Huku ni town. Huku ni town inalipia nyumba.
Kioko. Kioko, kaa na mimi huku sawa?
Sina nyumba yangu hapa.
Tulee mtoto.
Mimi naogopa.
Unaogopa nini?
Kupatwa.
Ah,
Ati unaogopa.
Mm.
Unaogopa nini?
siogope.
Wakati ulikuwa unaambiwa ati you are good in
Na wewe.
Si kuna watu wengine nimeona wanakujanga.
event, ulikuwa unaogopa. Wakati ulikuwa unaambiwa
Ushaiwaona life life huku? Na ni nini?
Sijawaona lakini nimekaa hapa wiki mbili.
Basi ndio imetosha, hujaiwaona?
Na kwanza huyu amesema anakuja, hata hatujaangalia anakuja lini.
Kuna mtu ushaiona huku?
Akikuja nipate hapa.
Maybe ni leo.
Hapana, si leo. Hakuna mtu ushaiona huku, si ndio?
Mimi naenda.
Nakwambia kuna siku utapata huyo mapesa.
Hebu kaa huku baba, achana hao.
Mimi nitaenda.
Hey baba, ni kale ka baba,
Ingine.
he kababa.
ni watu wa kababa.
Kaa huko.
He kababa umekuwa tena kababa.
Kaa huko.
Unaona, hebu nikupe story. Ile siku utasikia umelala nje. Ati Juma pesa kwa hii nyumba. Ama huyo V8. Ama huyo amemuita aje?
Ephantus.
Ephantus. Ndivyo utapata akili.
Kaa huku baba.
Naona bado una.
Niko na akili.
Akili amekalia.
Ah, kaa huku.
Ameikalia.
Mm.
Kaa huku tulee mtoto. Sawa?
Mnaongea vibaya sana.
Mm. Achana wao.
Si kuongea.
Wewe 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 Juliona jua.
Lakini mama pia unaniongelesha vibaya hivyo.
Si ulikataa shule.
Sasa sirudi.
Ah ah.
Unataka kumaanisha sitarudi?
Unasema anaongea vibaya. Mimi
Unaona hadi
Unamaanisha sitarudi?
naona nani aliona jua kitambo?
Nani?
anakufanyia mdomo hivi maneno mingi.
Mimi naona nani aliona jua kitambo?
Si ni wewe?
Aliona jua na wakati wake.
Alafu ndio ehe.
Eh.
Sasa alafu nasema tunaongea vibaya.
Lakini unajua mam, kuna vitu zingine hata hufai kuongea.
Tujui. Tujui.
Mimi ni mtoto wako.
Ah ah.
Sijui umeniambia umeoga umenawa mikono sijui nini ukafanya
Mtoto hakuna.
Umetoka kulia,
hivi.
Eh.
umetoka kulia unaambiwa wewe ni kitoto.
Eh.
Wewe na wewe nyamaza.
Umetoka kulia ukaambiwa wewe ni kitoto.
Nyamaza.
Sasa ni mimi na point.
Si unyamaze.
Wewe.
Sinaongea na mamangu.
Mimi
Mamako ako wapi?
Wewe unaingilia wapi?
ni mama yako pia. Unasikia?
Mamako ako wapi?
Unaingilia wapi?
Pia mimi ni mama yako. Mama yako kwa wapi basi? Amesema wewe si mama.
Si ni huyu.
Wapi?
Sasa wewe unaweza kuwa mamangu. Wewe sasa unanikataa nifanye nini?
Ah! Mimi nilikuwa kwa kaburi la sahau. Si umewekwa huku? Si umekubali ukaolewa? Wewe olewa.
Mimi sijaolewa.
Wacha mapesa na Ephantus awawale nyinyi mkiwa wawili.
Nilikuwa nimekuja salamu. Nimekuja salamu.
Salamu.
Eh.
Sio fundi wa stima.
Mm.
Hizo vitu zote.
Salamu. Sasa unataka kuruka mimba.
Sasa nikuulize aje, nikikuja huku, nikuulize, nikikuja huku nipate stima imeharibika, nisitengeneze?
Mimba ni yako, mimba ni yako, mimba ni yako.
Eh, hapa ndio huwa inaharibika tu.
Hapana.
Mhm.
Si hata nimetengeneza kwingine.
Kwingine haiharibikangi.
Kwani lazima nikuambie?
Bora namlipa.
Lazima nikuambie nimetengeneza huko na huko na huko na kila mahali.
Hebu muulize.
Haya.
Ah,
Sasa fanya hivi.
Lakini mimi nataka kwenda nyumbani.
Sasa fanya hivi.
Nataka kwenda nyumbani.
Unaona mimba utalea.
Nataka kwenda home.
mimba nayo utalea.
Sisi Anita tunaweza ondoka.
Anasema anaenda home.
Mimba walehe.
Mimba nayo utalea.
Mm.
Muulize
Mimi silei mimba.
Mimba utalea na wewe.
Wewe utavumilia
Sasa mtoto analea mtoto mwingine.
mimba iko na miezi ngapi?
uzae
Ama wiki ngapi?
Wiki 2.
Wiki 2.
wiki 2.
Wiki 2 zenye amepotea.
Kwani sasa wiki 2 zenye nimepotea nilikuja huku ukiwa na period.
Si mimba ni yake. Hapana, mimba ni yako.
Wewe na wewe.
Ati alikuja huku akiwa na period.
Mimba ni yako.
Sasa hiyo siku ya kwanza kukuja huku ndio sasa mimba iliingia.
Are you sure alikuwa nazo?
Eh, mimba ni yako.
Na si umesema ulimpata na mashiro?
Hata wewe uko serious. Hapana. Wewe na wewe umesikia vitu zako.
Akuwa. Sikia.
Mm.
Kitakuramba.
Mimba ni yako.
Kisha kuramba.
Mimba si yangu.
Nakwambia huyu mtoto wako ni kichwa ngumu. Ana mama, naweza taka unipe story ya huyu ukimlea.
Labda huyu mama amempea bangi.
Akiwa mtoto.
Yake.
Huyu mtoto alikuwa mzuri, alikuwa na tabia mzuri, lakini mimi hata ameanza kuharibika hivi majuzi.
Akiwa mtoto.
Sikujua ni kana kwamba ameshikana na huyu mama. Ah, ndio tabia zake zilianza tu kuenda hivi kidogo kidogo na ndiye amepotea. Lakini alikuwa mtoto mzuri.
Amechange akiwa form.
Form 3.
Hiyo hii term 3.
Hii hata si ati form hii wiki tu mbili hii.
Mm.
Hataki kutumwa, hataki kuambiwa, hataki kusikika. Yaani yeye amemea pembe. Mm.
Hey, mtu anachejingi hivyo.
Mm. Mtoto wa shule ona nywele venye inakaa.
Hata nilikuwa nikuulize mbona anywangi.
Si akili ni nywele.
Ehe.
Acha akae nayo.
Sasa nisinyolewe.
Akili
Unasikia venye huyu mama anamweka kichwa, acha akae nayo.
Nataka ninyolewe. Nataka nikae kipara.
Mm. Nywele ni ya nani?
Shule unaenda, that's why basi mama unakuwa ukiitwa shule.
Kichwa ni ya nani?
Kichwa ni yangu.
Nywele ni ya nani?
Ni yangu. Na akili ni nywele.
Haya, sasa juu akili ni nywele na nywele ni yako na kila kitu ni yako.
Sasa mmeingilia hizo vitu zingine mpaka kwa kichwa yangu.
Sasa fanya hivi. Sisi tutawaacha muendelee kulea hiyo mimba na
Mimi siachi hapa.
Wachana na
maugonjwa
Mimi naenda
kichwa
zenu.
nyumbani.
yako.
Kwanza uendee dawa mapema.
Mimi naenda nyumbani.
Uendee dawa mapema.
Dawa nini?
Uende upewe dawa.
Dawa nini? Kwani wewe ni mgonjwa?
Dawa nini?
Na unajua kichwa yako ni kama iliharibika, imeharibika.
Dawa nini?
Kichwa yako imeharibika.
Hebu angalia.
Ehe.
Uko sawa?
Eh.
Uko sawa?
Hiyo unaona hiyo nywele na kudanganya? Kitakuramba.
Unasema niendee dawa ya nini?
Ehe. Sijui utajua, utajulia huko mbele.
Si ni wewe umesema hivyo?
Ndio ninakwambia utajulia mbele, utajulia mbele.
Kwani unasema kitu Unasema kitu hujui?
Sasa hivi unaniambia mama tuende na tunaenda nayo wapi?
Sinaenda nyumbani kwetu kwa babangu.
Wako kufanya? Enda kwa baba yako.
Si wewe urudi kwa wewe basi wewe rudi kwa babako, mimi niende kwa babangu.
Babako anajua kwenye
Mimi niko hii
ati anarudi kwa
Eh.
town, mimi niko hii town na nalipa rent. Sasa enda kwa baba yako ushago. Kama unaenda kwa babako, enda kwa babako ushago.
Kwa nini
Si
Lakini hapa mimi
unasumbukana?
hata huku ama.
nalipa rent. Ha? Hapa mimi nalipa rent.
Kwa nini unasumbukana?
Si dadi akitoka huku ama.
Ah, dadi ni wewe.
Si alituacha hapo.
Unaona dadi?
Alituacha hapo na huku ama.
Dadi ni wewe.
So ungetaka kwangu
Unaona dadi? Dadi ni wewe.
mbona ungemtafuta bere?
nani?
Sasa ndivyo unamtafuta. Mliacha mkiwa babake alimwacha akiwa,
Kwani ilikuwa kazi yangu kutafuta dadi?
Amemwacha akiwa class 7, alikuwa mtu mkubwa. Si kitambo vile.
lakini kitabu hiyo miaka yote umemsomesha peke yako.
Mm. Aoni?
Haoni. Na kwa hapa baba, daddy.
Mm.
Si ndio?
Na mbona umpigiangi simu ama ni mzazi na sikatai, na ni mzazi wako na hautawahi chafua
Na si ni mzazi wangu. Ni hiyo
Haya.
mwanaume mwingine uambiwe ni
simu yake namba yake nitatoa
Basi
baba yako.
wapi? Kama mama hana, mimi nitatoa wapi?
mtafute
Na sasa unasema unamtafuta uende kwake wapi?
Sasa nasema mahali dadi alituacha ndipo mama anakaa na ndiko naenda.
mimi nilihama.
Mimi naenda huko.
Unakaa huku.
Nilihama.
Ulihama na wiki 2.
Nimehama.
Umehama na wiki 2.
Eh, juu nilisikia unaweza niletea majambazi. Juu hata si unaona umepotea shule.
Kwenye ulihama ndio naenda.
Sijui next ni nini.
Sina kufuata.
Wapi?
Kwenye ulihamia.
Eh, unakaa huku. Kwa nini huyu mama anakusumbua? Si ukae huku.
Hapana, mimi sikai huko.
Utakaa.
Si umeambiwa unaonyeshwa mapenzi ni moto.
Mm.
Ha?
Mimi sikai huko.
Utakaa huko.
Utakaa huku juu. Utaki kusoma?
Wewe na wewe unasema nikae huku kwa nini?
Kaa
Mamako si
Wewe si
na huku.
amekukataa. Sasa nikasema mamako si amekukataa.
mamangu, wewe si mwenye ameniweka.
Unataka nimforce nimwambie mama penda huyu.
Ah, mimi nishamkataa, yangu imeisha.
Lakini si pia wewe ni mzazi.
Ni mzazi, lakini pia mimi lazima nipee mtoto discipline aweze kupata akili juu hazina.
Sasa discipline mnataka niende nikalale huko?
Hata unafaa kuingia jela wewe.
Kaa huku.
Unafaa kufungwa ama uende
Hapana, mimi sikai huko.
Kaa huku.
ukasomea huko kunaitangwa aje? Hii inapeleka watoto.
Children's home.
Amomo.
Eh.
Hii ya nini watu wenye vichwa ngumu kama huyu. Hauko wanachapangwa.
Kwani mimi ni kichwa ngumu?
Huyu hata nafaa apelekwe Mathare.
Chapwa na nani? Chapwa na nani?
Juu labda kichwa imeharibika.
Kwani nimevuruga?
Kaa huku. Watu waache kukusumbua. Kaa huku na mimi.
Ona hata venye anakuangalia.
Hapana, sikai huko.
Ah, mimi sina mtoto sahi. Kuna yenye niko nao anashughulika nao. Huyu si ni bwana wenyewe.
Si ni babe?
Good in bed.
Good in bed. Mimi rahisi najua niko wale, wacha ndio nishughulikie wale wengine.
Hizo vitu hata saa hii mmeweka kwa kichwa.
Hatujaweka.
Na sasa mnaongeza nini?
Tumetoa.
Si tulitoka huko.
Ndio maana Eh?
Si tulitoka huko.
Na wewe utabaki huko. Kwenye unaona kwenye hiyo ilitoka huko ndio unabaki.
Basi Mama.
Ah, mamu si mimi.
Sisikize kwanza.
Ah, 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 ah.
Unamwambia asikize nini?
Si nimwambie tu.
Ah, unaniambia nini?
Umwambie nini?
Nimekosa na naomba unisamehe.
Nikusamee. Nakusamee upande gani kwanza?
Si nimetoka shule, nimeacha shule, nimekuja huku nimewekwa,
Hebu ulikuwa unajua ni kuwekwa.
Nimeona ni makosa.
Sasa mwambie akulipe pesa ya stima na hiyo form 4 akumalizie.
So,
Hiyo tu.
Lakini mama,
Unaona hiyo pesa imesave save.
Ngoja.
Mwambie ndio utamaliza naye shule.
Sasa atanisomesha form 4 nikikaa wapi?
Sijui.
Si huku.
Sasa hautanisamea?
Mimi nimekusamea lakini kwangu hapana. Nafasi yako nishamaliza.
Sasa Si mzazi, si mzazi ni mzazi, akisamea amesamea kila kitu.
yako Ah,
Sasa umenisamea lakini umenifukuza kwako. Sasa umenisamea aje?
Nataka maisha ikufunze. Nataka maisha ikufunze. Ndio siku ingine utapea wale wengine historia.
Lakini nikuulize aje?
Utapea wale wengine historia.
Furaha yako ni kuona nikiteseka.
Ah, hata furaha yangu mimi hata nitahama hata sasa kukuona.
Nikuulize.
Ndio uteseke upate adabu.
Sasa kama umekuja kunitafuta na umenitafuta,
Sasa kama nimekupata, nimejua mahali huko, sasa hata hiyo story yangu ya kukutafuta imeisha. Sikutafuti tena. Nilikuwa dhani umeuawa lakini nimejua uko mzima. Sasa wewe baki.
Final say yako mama, nataka.
Nikifukuzwa huku.
Final say yako.
Mimi nimesema nimemsamea na kwangu asikanyage.
Umemkataa.
Nimemkataa. Nataka hiyo story atapewa wanafunzi wenzake. Akitaka aende akue chokora, akitaka kwenye atataka aende. Nimempea freedom, lakini kwangu no, niko na watoto wengine nashughulika na wao. Na hata sina kazi mimi. Nitafute vibarua ndio au wengine wakule. Hata yeye namsomesha juu ya vibarua.
Nitakuja
Lakini juu anaona ametosha, mimi final nimemsamea na sasa ajue vile watapelekana na huyo sugar mami. Yangu tu ni hiyo.
Final say.
Umeamuaje? Unakaa ama unaenda?
Mimi naenda.
Sawa, enda. Akitaka kwenda si aende.
Twende mama. Chukua simu yako na hiyo simu ya kijana.
Acha nichukue simu na kijana. Haya, si utanunuliwa simu ingine?
Si tunaenda mama?
Next. Ah, hapana, kwangu hapana. Baki hapo.
Hapana.
Sisi tumeenda.
Mimi sibaki, naenda.
Oh, anakufuata. Anasumbua bure na nani? Umeenda wapi?
Unaenda na mama?
Unaenda na mamu wapi?
Si nyumbani.
Wewe director. Kwani unaachwa?